Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima. Kwa jina naitwa DorMohamed Issa, mstahiki meya jiji la Mbeya na diwani wa kata Isanga. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia. Dr. Tulia amekuwa anafanya mambo makubwa na mazuri katika jiji letu la Mbeya. Anafanya mambo ambayo kwa kweli yuko nyuma wabunge wengi waliopita hawajawahi kuyafanya. Jambo kubwa kabisa ambalo amekuwa analifanya, anatuletea michezo aina mbalimbali. Tumekuwa na Tulia Trust Cup, tumekuwa na Tulia Marathon, tumekuwa na Tulia Street Talent, tumekuwa na Tulia Traditional ambayo tumetoka kumaliza hivi punde. Kwa kweli haya mashindano yamekuwa ni chachu kukusanya watu na kuwawezesha watu kiuchumi kupitia mashindano haya. Kupitia mashindano haya imekuwa zinaandalia zawadi mbalimbali ambazo zile zawadi zinaweza kuwatoa watu katika maisha yao kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapata bodaboda. Bodaboda kiuchumi zinaweza kuanza kupata uchumi, kuanza kupata pesa. Wengine wanatoa ajira kwa mfano kwa vijana katika kupitia zile bodaboda. Lakini watu wanapata fedha taslimu kuanzia mshindi wa kwanza. Mfano mshindi wa kwanza anapata bodaboda, washindi wa pili wanapata milioni 1.5, washindi wa tatu wanapata 750,000. Kwa hiyo yote ni fedha ambayo amekuwa anaitoa kwa kubuni yeye mwenyewe na kutafuta wafadhili na wadau, lakini ni kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya katika jiji letu la Mbeya. Mimi niseme tu kwamba mbunge ambaye tunaye sasa ni mbunge ambaye hatutakiwi wana Mbeya kumwacha, tunatakiwa kumuunga mkono, tunatakiwa kuwa naye usiku na mchana, kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa. Ni mbunge wa kipekee ambaye katika Tanzania ukizungumza na watu wengi, kila mmoja anatamani Dr. Tulia angekuwa mbunge katika jimbo lake. Sasa wana Mbeya tunatakiwa tumtunze, tumuenzi na tumsapoti. Na kumsapoti kwetu sisi yeye ni kuhudhuria kwenye matamasha yake, lakini kufanya kazi kubwa ambazo anazifanya, tumuunge mkono kwenye kazi ambazo amekuwa anazifanya. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tamasha hili limefana sana. Tamasha hili ambalo linaisha hivi punde limefana sana. Washiriki walikuwa wengi, makundi yalikuwa mengi ya vikundi vya sanaa zaidi ya 150 ukiangalia. Kwa hiyo makundi yalikuwa ni mengi na washindi wamekuwa ni wengi. Kwa mfano walikuwa wanatoa zawadi kutokana na vikundi mbalimbali, kutokana na vigezo mbalimbali. Kulikuwa kuna vikundi zaidi ya 15 ambavyo vimeshindanishwa, ambavyo vimetoa zawadi vikundi zaidi ya 15. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo linagharimu fedha nyingi. Hawa watu wanawakusanya pamoja. Hapa kuna chakula ambacho anawalisha watu, anawalaza hawa watu. Lakini watu wetu wa Mbeya hapa wamefanya biashara. Na tumesema wafanye biashara bure katika eneo, wametengeneza vibanda, mwenye kuuza maji, mwenye kuuza keki, kila mmoja akafanya biashara. Kwa hiyo ni jambo kubwa na jambo zuri ambalo kwa kweli limetia fora katika jiji la Mbeya. Hata wageni waliokuja wameona kwamba Mbeya sasa inakwenda kubadilika, Mbeya inachangamka na Mbeya inakuja kivingine.